Mimi nataka hivi tuweze kusaidika. Hii ifike huko mbele kabisa tusaidike, maana tumenyimwa chakula. Tumeambiwa hamna, ni kidogo, haitoshi. Na chakula tunaona ikitoka na tuna njaa, tunaumia. Hivyo ndio tunataka sisi tusaidike. Tupewe hata sisi msaada.
Chakula imeletwa hapa, badala tupewe inabebwa ikipelekwa. Kwa nini ipelekwe? Sisi tunasisitiza kama wale wenye wamepeana hii chakula wanaona saa hii waje watuonee na waje watuletee chakula ingine, kwa sababu tunaona tunaonea. Kwa sababu huwezi patia mtu wa mbali chakula umwache yule ako hapa karibu. Tumekuwa hapa saa 2 na tumekuwa hapa jana na hatupati chakula. Tangu Alhamisi tumekuwa hapa na wamama wanakufa na njaa na watoto wetu wanakufa na njaa. Tunakufa na njaa. Kwa hivyo ule ametoa hii msaada ya chakula, tunaomba hii chakula irudi na tupewe chakula na tupewe na haki. Na
Aje chakula ni kidogo. Hapa kuna kelele kiasi kwa sababu chakula ni kidogo. Mimi saa hii mahali nawakilisha ni vijiji 7. Tunagawiwa chakula bundle 5 na maragwe moja, gunia moja na mafuta 5 na mchele 5. Sasa ndio naona hii kelele ya watu ni kwa sababu ya chakula ni kidogo. Kwa hiyo tunaomba serikali watuongezee. Watuongezee kwa sababu watu wengi wako na njaa. Hii chakula ingawa tumeshukuru sana serikali kwa kutupatia hii, lakini watuongezee. Kwa hivyo watu tunaambia hawa wenzetu watulie, tukiwa watulivu. Na
Chakula yetu. Wapi hiyo chakula? Wapi unga? Ore endaa. Ore endaa naitawuo Olelenku. Irkuniyiani 12,000 na 4,000 ya ng'ombe iko wapi? Tuko na njaa sana. Tuko na njaa. Olelenku. Olelenku. Tuko na njaa, tuko na njaa. Tuko na njaa sana. Olelenku ametoa chakula kwa wakaaji wa Bisil. Olelenku ametoa chakula ya kutosha wakaaji wa Bisil na sehemu zingine mbalimbali. Hawa wanasema hakuna chakula. Ore endaa naitawuo Olelenku. Irkuniyiani 12,000 na 4,000 ya ng'ombe iko wapi?